Nzuri bana. Wewe utashindwaje kula sato kukose pesa kununulia buti kama alonunulia Simba Ulaya? Afeli kitu anakwambia bana, wewe kichwa cha nyoka siku zote akibebi mzigo. Usidharau pikipiki, ndege haiwezi kakufikisha nyumbani. Karibu tuzungumze naye Simba Ulaya. Kaka, kwema?
Yetu binadamu yote kwa yote, lazima tumshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha. Kama kawaida tumekutana Mwanza, tumekutana Rock City Mwanza, nikiwa balozi wa Grant Care.
Rock City.
Pasi na shaka aina yote, niko kamrigado, niko fire, niko moto, nimetulia, mambo yametulia kama samaki aina sato kakangu, jinsi alivyotulia.
Hivi Simba Ulaya kaka, hii jeuri ya wewe bana, unatoka Mwanza unaenda Kagera, Kagera unarudi Mwanza. Hizi nguvu zako au pamoja ni support ya timu?
Unajua bwana kaka, yote kwa yote, kwanza nawashukuru sana Grant Care. Nafikiri wanaeleweka shughuli za Grant Care, shughuli zao kubwa sana, nafikiri kila mtu anazielewa. Kama una hospitali yako, vifaa vyote unapata Grant Care. Kama si labda umeumia umevunjika nini, magongo magongo, vifaa vyote, si mambo kama si mambo ya oksijeni, si yule pale watoto njiti, mashine nini, zote zinapatikana Grant Care, si vitanda vya mama wajawazito, yani kila kitu kiko Grant Care. Kwa hiyo Grant Care yote kwa yote ndio mimi nikiwa balozi wao, ndo wadhamini wa show ya mimi popote pale ninapokwenda kwa ajili ya Grant Care, nahakikisha nakula nalala kila kitu na safari yote nakamilisha iko sawa sawa. Sio kwamba labda wetu uongozi kama unavyosema ndugu yangu, labda ndo ananipa chochote, sijui uongozi wa timu yetu, hapana. Hii ni Grant Care wakiongozwa na meneja wao, kiongozi wao, mkurugenzi wao Swebe Mambagi, G Mane Grant ndio wamewezesha issue yote. Kwa mwingine asiyojua labda anaweza kusema labda Pasi Milioni, labda klabu, hapana hapana. Tunajitolea. Kwa mfano kama mimi najitolea, wengine kuna wadau wa aina mbalimbali, kuna Obudu Minua leo ambaye wako Lumumba pale wanahusika na magari kusafirisha kuleta nini na nini, Obudu Minuo wako fire, wako moto na wako wengi, wadau wako wengi. Kama nilivyokuja Kagera nimekutana na ndugu yangu Amini Kilahama, naye vile vile nilivyopokea vizuri. Ukija hapa Mwanza tena ndio usiseme, tumekutana mzee wetu hapa Abdul Clasco yuko vizuri, yuko fire moto, mzee Duli mwenyewe. Yani wadau wako mbalimbali. Ukija kuangalia hata rafiki yangu Adula Momba Ng'ombe yule Moshi pale ndio usiseme huyo, kila nilipo na nataka nijue niko wapi Adula Momba Ng'ombe yule traffic. Kwa hiyo wadau wako wengi, wako wengi, wako wengi mno sana, kina Samuel Malongo, yani na kijiji cha watu ambao wanajua kabisa Pasi Milioni popote anapokwenda lazima tujue anaishi katika mazingira gani, asipate tabu aina yote. Ukija hapo Dodoma, diwani mtarajiwa Haji Msiko huyo. Dodoma moja, acha huyo mzee wa Kurasini veterani. Target yetu wana Simba kanda ziwa ilikuwa tupate alama 9, lakini Mwenyezi Mungu hapa alitupa alama 3, tukaenda Kagera tukasuluhu tukapata alama 1, tumerudi hapa tena target yetu ni alama 3, at least tupate hata alama 7. Kwa yote kwa yote tunamtanguliza kwanza Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, atuwezeshe, atutie nguvu. Hata jamaa zangu wa Chalinze kina wote wanajua, kina Dizo na wenzake wote, kina Budi Ngulu pamoja na Daudi tu wanajua kwamba Mungu ndio kila kitu. Hata huyu aliotoka Chalinze nani hapa Mlandizi kwa gari yake mwenyewe Alfadi Chacha mwenyewe, Chacha nguvu moja ilipo Simba naye yupo.
Chacha mwenyewe.
Tunachojua sana sana sisi wana Simba ni dua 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 dua, tupate alama 3 na magoli ya kutosha. Na hali ya hewa jinsi ninavyoona, jinsi ilivyotulia kakaangu, yani inaruhusu bolu litembee, bolu litambae, bolu likimbie, na uhakika kabisa tutacheza mpira mzuri mno pasi na shaka na yote kakaangu, nikiwa kama balozi wake.
Inaruhusu.
Tuta enjoy, tutafly, tutafly, tutafly mno. Na uhakika naona, na kama suri naona tu jana kakaangu katika kuendeleza kumuomba Mungu wetu nilipokuwa pale Mtakatifu Joseph hapo Kirumba hapo na leo ndio siku ya box, fungua box zile tutafungua.
Joseph
Na jana kama ulivyoona kakaangu, nilipotoka kwenye ibada break ya kwanza nikaelekea gereza la Butimba Mwanza kwenda kuwapelekea mahabusu na wafungwa mahitaji muhimu. Kwa kweli nikiwa na wenzangu tulipeleka mahitaji muhimu gereza la Butimba. Kwa hiyo hiyo yote katika kumuomba Mungu wetu atupe angalau matokeo mazuri. Mwana Simba yoyote alipo, dua na sala ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu atatujalia, tutapata magoli mengi na tutapiga pira zuri, wasiwe na shaka aina yote. Kwa mazingira ya huku unajua tena Mwanza hamna pira lingine zaidi ya kupiga pira sato tu kakaangu.
Pila Sato.
Pira sato, pasi Zuchu kama kawaida, mambo ya burudani, unatikisa kichwa tu. Ngoma inapigwa kule kama kawaida, ngoma inapigwa kule, unapiga kule.
Taratibu haikuchoshi.
Huku unamchungulia Saido katulia pale. Tuna enjoy. Alafu huku unachungulia kwa majirani Kawakimbia tu dogo kakataa kula miogo, anaenda kula mabaga na mikate. Ndio maisha yetu wana Simba, tuna pressure na yote kakangu.
Bana, duru la kwanza mchezo uliocheza katika dimba la Benjamin Mkapa Lupaso. Mlilazimishwa sare ya bao 2-2. Tahadhari ipi ambayo Simba wanatakiwa kuichukua?
Tunajua, tunalielewa makosa tuliofanya trip ile, kukosa kosa magoli mengi na nini. Mwalimu wetu Juma Mgunda Guardiola Mnene analielewa na anajua kabisa wana Simba tunatembea kona zote. Kanda ya Ziwa tumetembea kote, target yetu kubwa sana tupate alama tatu. Na wenyewe wanajua, wachezaji wenyewe wanajua. Hichi kinachotuleta huku ni kusupport timu yetu na kuipenda timu yetu tangu zamani. Sio sisi tunaipenda timu yetu. Kwa kilichotuleta huku wenyewe wanajua kabisa pasi milioni anachotaka ni pointi 3 na magoli ya kutosha na pira zuri, basi ndio hicho tunachokihitaji mimi. Nina uhakika makosa tuliofanya pale Lupaso hatutoyarudia tena. Leo tunataka kupata matokeo ya goli nyingi, na hakika dua zetu na sala zetu zitatusaidia. Simba ni timu moja kubwa sana. Hata ukija ukiangalia, na uhakika pasi na shaka na yote, dua na sala ndio kinatusababisha sisi tupate magoli mengi. Ukija Dar es Salaam ndio siseme, wapo wazee wetu akina Mzee Mtika ule pale wa Ilala Bungoni pale, na yule imamu wa msikiti wa Takwa Ilala pale Abubakari Mwasemo na wenzake wote. Dua na sala, ukija Ustazi Yusuf na yeye Samu huyo ndio siseme. Yani dua na sala ndio Mungu anakupeni. Yani Mungu ukimwomba anaangalia akupe kikubwa, akupe kidogo. Chochote anachokupa si unalizika. Ndio maana sisi tukipata matokeo ya sare tunalizika. Mimi nalizika. Nikipata si goli moja nalizika, nikipata kikubwa ndo nalizika sana. Hiyo yote ni kutokana na dua zangu kumweka Mungu wetu mbele tukakaa. Kwa hiyo sikutishe.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba Sport.
Mashabiki wa Simba Sports wakae waelewe. Mambo mengine tuliachie benchi la ufundi. Wakae watulie, wasiwe na wasiwasi na yote. Dua na sala ndo kila kitu, na uhakika nikiwa kama balozi wa Grant tutapata matokeo mazuri katika mechi yetu ya leo ya Kanda ya Ziwa. Leo ndo tunamalizia game yetu kwa ajili ya kurudi zetu Dar es Salaam, kwa sababu mimi kama mimi tangu tarehe 16 niko Kanda ya Ziwa huku. Sijarudi bado kule kwetu Dar es Salaam. Nimepamisi sana na mnapo sana, kwa hiyo ili nirudi katika hali nzuri lazima nirudi na matokeo mazuri, nirudi na furaha. Kwa hiyo nachoomba mashabiki wa Simba waendeleze kuomba dua na sala kila kitu, alafu hata wachezaji wangu nayo wakae waelewe sisi tunatumia muda mwingi sana kusafiri na timu yetu, target yetu kubwa sana tupate matokeo. Basi hata nao wapambane, wapambane, wakijitoa wakipambana tutapata matokeo. Haiwezekani mechi moja tunakosa goli 10, 15, 7, 8 nini, ile sio nzuri. Wajitahidi nayo wawe makini na goli. Wawe na makini na goli kwa sababu huko tunakokwendea kimataifa mechi nzima inaweza kuwa nafasi moja. Kwa hizi nafasi tunazozifuata wazifanyie kazi. Kocha kashakuwekeni tayari uwanjani. Haya mengine ni nyie 11 mlikuwepo pale ndani. Nyie wenyewe 11 mlikuwepo pale ndani. Si kazi yetu ni kupiga kelele na kushangilia tu kunje. Kwa hiyo nyie 11 mlikuwepo pale ndani, mpambane mtupe matokeo. At least jamani, mjitume mpambane. Simba nguvu moja. Tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani tu kakaangu.
Shukrani, tukutane baada ya dakika 90.
Pamoja pamoja kakaangu, dua na sala, Mungu ndio kila kitu kakaangu.